Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mahusiano mapya ambapo bwana kumekuwepo kuna kama vile hii tunaweza kusema kwamba ni roller coaster. Nikisema roller coaster namaanisha kama ushawahi kuonaga ile michezo ya watoto uwaga wanapanda kama vitreni fulani hivi alafu vinakimbia, zinaitwa roller coaster, zile treni ambazo zinakimbia hewani katika mareli fulani vinakuwaga maduara maduara nini. Of course Google roller coaster nadhani utakuwa unaelewa. So roller coaster bwana ni kama kitu ambacho hakieleweki. Sometimes kinaenda juu, kinashuka chini, kinaenda huku, kinaenda huku, yani hakieleweki kwamba kinaelekea wapi. Ndio mahusiano ambayo yanaendelea kati pale Konde Gang, kati ya member au watu ambao wapo katika lebo ile ya Konde Music Worldwide. So hapa nataka nimzungumzie Harmonize Konde Boy, nataka nimzungumzie DJ7 pamoja na hawa wadada. Jana nilizungumza kuhusiana na mahusiano ya DJ7 na current girlfriend wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la BRIANA TZ. Ni kwamba tulikuwa tunaona tokea mwaka jana, mwaka 2020 tayari DJ7 alikuwa ameshaposti picha nyingi sana akiwa anamuomba BRIANA, yani anampetipeti BRIANA ni kwa namna moja au nyingine, ikiwa inaonyesha kabisa kwamba ni mpenzi wake, kwa sababu kuna post iliandika kwamba will you marry me, alafu akaweka video ya BRIANA pale. Kipindi hicho anajiita Brianna underscore Jai, lakini this time around mwaka huu tumeona ghafla tu mwishoni mwa mwaka huku tunamwona Harmonize ana date na BRIANA, na BRIANA amebadilisha ile Jai imekuwa BRIANA TZ, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba mapenzi yamekuwa ni moto. Na pia vile vile hata juzi walikuwa pamoja Mtwara, yani juzi tu hapa BRIANA alikuja Tanzania, na of course yuko Tanzania bado currently na Harmonize Konde Boy, na mapenzi yao yanazidi kuwa moto kweli kweli. Sasa this time around bwana ni kwamba DJ7 sasa baada ya kuwepo kwa hizi rumors kwamba alikuwa na date na BRIANA way back, and then sasa hivi yuko single na yule dada BRIANA wa kizungu ambaye ni raia wa Australia, ana date na Harmonize publicly officially kabisa, na mpaka Harmonize ameshamtambulisha BRIANA kwa mamake mzazi kule Mtwara. Sasa baada ya haya yote kutokea bwana, tumeona kitu kipya tena kwamba kama unakumbuka vizuri pia zamani huko kulikuwa kuna mahusiano kati ya DJ7 na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la LINAH, and then baadaye tukaja tukaona kwamba wote wakaja wakafanya wakiwa wanafanyiwa interview, ni kwamba LINAH anakana kwamba hana mahusiano na DJ7, DJ7 naye pia akaja akawa anakana, and then this time around ni kwamba tumeona jana tu juzi, namaanisha kwamba baada ya show ya Ibra kule Mtwara kuisha homecoming, ni kwamba walikuwa wamefikia katika hoteli kwa ajili ya kupumzika and then warudi Dar es Salaam. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba LINAH, Harmonize alikuwa yuko na BRIANA kwenye swimming pool akawa anajirecord, and then baadaye tukamwona Harmonize pia akamrecord DJ7 akiwa yuko na LINAH. Sasa hii kitu bwana imeshangaza watu tena kuona kwamba DJ7 na LINAH ni kama vile wana mahusiano. Ndio maana tunasema kwamba mahusiano ya pale Konde Gang the way yalivyo ni kama roller coaster, kuyaelewa kidogo ni mbinde. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So ni kwamba kuna video pamoja na picha ambazo zimesambaa sana mitandaoni sasa hivi zikimuonyesha LINAH akiwa yuko karibu na DJ7. Lakini sio hivyo tu, ikumbukwe tu kwamba pia vile vile LINAH na Harmonize walishawahi kugombana vikali, na sababu ya kugombana ilikuwa ni kwamba LINAH mwenyewe alikuwa anadai kwamba Harmonize alikuwa anamtaka kinguvu na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kikaleta ugomvi mzito kule Kidimbwi, Dar es Salaam, ambapo baada ya hayo yote kutokea tukamwona LINAH ameingia moja kwa moja Instagram akatukana sana, akamtukana sana Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Kipindi hicho ndio Diamond amenunua ile Rolls Royce. So baada ya hapo ni kwamba tukamwona tena LINAH ameenda kuperform na Kayumba pale katika TVE, wakati ana perform pia akaulizwa swali kuhusiana na Harmonize na vitu vingine kama hivyo, akasema kwamba yashaisha, na of course hayo mambo ugomvi huo uliisha, lakini pia vile vile video zilisambaa na nilishaleta update kuhusiana na hiyo issue. Lakini pia vile vile ukiachana na hayo yote, hata katika siku ya birthday ya LINAH Harmonize alimposti. So ni kwamba tukaona kabisa kwamba hivi vitu vilikuwa tayari vimeshakuwa sorted out, matatizo hayo yakawa yameisha. Lakini pia vile vile juzi tukaona pia katika show ya Ibra LINAH akawa posted kwamba na yeye pia ataenda kuperform na mambo mengine mengi. Lakini hii issue ya ugomvi kati ya Harmonize na LINAH ilikuwa ni kubwa sana, mpaka kuna siri nyingine zikaja zikawekwa wazi ambazo LINAH mwenyewe alifunguka akadai kwamba kuna ngoma alifanya na Harmonize baada tu ya kutoka Wasafi. Na of course baada tu ya Harmonize kutoka Wasafi tulimuona akiwa yuko karibu sana na LINAH na watu wengine wakina Alice Kela, Nandy na watu wengine kibao, ambapo watu wengi sana wakawa wamesha notice kwamba of course kufanya kazi kwa Harmonize na LINAH ni possibility kubwa, lakini hiyo ngoma haijatoka mpaka leo. Sababu ni kwamba Harmonize hajaitoka sababu LINAH alimkataa. So ni vitu vingi sana vilikuja kuwekwa wazi, lakini baadaye tukaja kuona tena LINAH bwana yuko karibu na DJ7 na vitu vingine kama hivyo. So hizi picha zimesambaa sana mitandaoni na watu wamekuwa wameshindwa kuelewa kwamba nini hasa kinaendelea. So kuna page tofauti tofauti hapa Bongo zimeposti kuhusiana na hiyo issue ya hizo video kusambaa zinazomuonyesha LINAH akiwa yuko Bennett na DJ7 baada ya kumalizika kwa show kule Mtwara. Video bwana zimesambaa nyingi sana na kila mtu amekuwa na maoni yake. Nataka nikusomea hapa baadhi ya page kwanza zilivyoandika kuhusiana na hiyo situation, and then pia nataka nikusomee baadhi ya maoni ya wadau ambao wamezungumzia hilo swala kiundani kidogo. So kuna page hapa of course inakwenda kwa jina la hii ni Stana, wameandika kwamba bwana vipi, mbona hatuelewi? Sasa comment za watu huku wameandika bwana two different girls. Alafu kuna mtu hapa akasema bwana mkono wa dada chini au ameandika hivyo. So ukashana hilo ni kwamba kuna page nyingine hapa ya Nikki. Nikki ameandika kwamba bwana, kwa hiyo LINAH baada ya kugombana na Makonde, baada ya kuliwa na Makonde kakimbilia kwa DJ wake, alafu akaweka mikono juu, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Sasa comment hapa, kuna comment hapa ya Emora 868 amesema bwana alikuwa anatafuta kiki, nothing else. Kuna mtu amesema kwamba ni zile ule ugomvi ulikuwa ni kiki tu, hakukuwa na chochote. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana huyo LINAH mbona tokea zamani alikuwa yuko na 7, kama hamjui ile ilikuwa ni kiki tu. Kuna mtu mwingine amesema bwana hapo inavyoonyesha ni kwamba ni wazi kabisa wamebadilishana, wanaitwa Night 2637. Kuna mtu mwingine amesema bwana vioo vya jamii vinajiachia tu, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana kwamba bwana na tutaona hata tattoo ipo kwenye bega lingine kabisa. Mambo yani ya moto kweli kweli. Lakini all in all tutalifuatilia ile swala la mahusiano kati ya BRIANA na Harmonize na DJ7. Pia vile vile tutaangalia nini hasa kinaendelea kati ya DJ7, LINAH na Harmonize. Lakini kwa hii sasa hivi hapa weka maoni yako katika comment section kwa hii situation ambayo imetokea, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update